Ya ardhi ambapo tunaambiwa mgogoro wa ardhi uliopo katika kijiji cha wavuvi eneo la Kurasini hapa jijini Dar es Salaam umeingia katika hatua nyingine baada ya wananchi na mbunge wa jimbo hilo kuzikataa na kuzifuta hati walizotakiwa kujaza ili kukubali kuuza nyumba zao kwa shinikizo la ofisi ya serikali ya mtaa wa Chaurembo ambayo ilitoa hati hizo. Taarifa ya Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika mkutano ulioitishwa na mbunge wa Temeke Abbasi Mtevu baada ya kuona taarifa habari iliyorushwa na Channel 10 jana, kiongozi wa wakazi hao David Mlasi amesema hati hizo zilizotolewa na ofisi ya mtaa huo zimejaa vitisho, ambapo mwananchi atakaidi kukubali malipo hayo kiduchu kinyume na makubaliano ya awali, nyumba yake inaweza kubomolewa na kukosa fidia.
Baada ya siku chache tukapata tetesi kwamba maana mwekezaji amesikia kwamba kuna nyumba zimeongezwa. Kwa hiyo kuna taratibu anazifuatilia kuhakiki nyumba zilizoongezwa imekuwaje, kwa nini nyumba ziongezwe pasipokuwa na idadi maalum. Kwa yale masuala akafanya kidogo kusitisha ili zoezi, lakini si kwamba kupunguza kiwango tulichopatana na mwekezaji. Yeye atapunguza nyumba alizosikia zimeongezwa, atazihakiki nyumba hadi nyumba.
Amesema mwekezaji wa eneo hilo Africable Tanzania alifika na kukubaliana na wananchi kiasi cha fidia katika nyumba zao na idadi ya nyumba zilizopo, ambapo alitenga kiasi cha shilingi bilioni 10 ili kufidia nyumba za eneo hilo lenye ekari 10.
Na fomu tunazopewa kujaza hazieleweki, fomu zile ni za wapi? Mfano nimekupa mheshimiwa mbunge, hiyo fomu hata ukiitizama unaona kabisa ni fomu ya kitapeli. Haionyeshi ni fomu ya manispaa, haionyeshi fomu tunalipana na nani anaotulipa, haionyeshi ni nani signatory wa mwisho.
Mbunge wa Temeke ameingilia kati mgogoro huo, amesema hati hizo za awali hazitambuliki na kuahidi kutafuta mwekezaji wa eneo hilo ili wananchi wauze kwa makubaliano maalum chini ya halmashauri ya manispaa ya Temeke au Wizara ya Ardhi na sio serikali ya mtaa.
Mnipe muda nimtafute Yusuf wa Africable ili tuje naye hapa. Yusuf akiwa na yule mtu aliyemtuma, mje naye hapa, mseme naye, tuelewane hapa, ndio zoezi liendelee. Sawa eh?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.